Tusaidie, si vizuri hawa watu kufinya viongozi pamoja.
The 15th anniversary memorial service for the former Vice President Kijana Wamalwa proved to be a springboard for another attempt at ring fencing the Western Region bloc.
That this region is no longer going to be the top up for others in the politics of this country.
The region is once again in the headlines as 2022 State House aspirant Deputy President William Ruto fights to get their guarantee for votes. Ruto is expected in Kitale tomorrow.
Na ikiwa hivyo kama wameshindwa, basi sisi tunaenda na tunasema tuende na the Ruto way, tuende na Ruto 2022.
Hii safari tumeanza is not for the faint-hearted. Hii safari tumeanza is not for those who want to look for the money of the box.
Tufanye kazi pamoja na tushikane bega kwa bega, tutembee bega kwa bega ili manufaa na uchumi wa eneo hii ibadilike na maisha yetu yabadilike.
But even as they sue for Luhya unity once again, they were quick to remind themselves that words alone won't make it stick. It is not the first time Western Kenya has advanced the unity narrative that has always come a cropper.
Hivi 2022 itakwenda kwa kikapu moja, mambo ya kutupa hapa kutupa pale sasa imekwisha.
Let us run cheering each other. Wakati itafika yule mwenye nguvu tuseme wewe enda uchukue gold, wewe chukua bronze, mwingine achukue silver. Alafu we win as a team.
Na vile vile nitafikisha ujumbe ya kwamba viongozi wa magharibi mwa Kenya wanataka siku ambayo watakaa naye, wakae na naibu wa rais, tuweze kutatua shida ambazo zinawakumba watu wa magharibi mwa Kenya.
It is a declaration that Western Kenya will not play second fiddle and plug the vote gap in the political arena. But whether this regional pact will hold is only a matter of time in the ever-changing political landscape. Sam Ogina, Citizen TV in Kitale, Trans Nzoia County.